Naomba tu kwamba unielewe vizuri kwamba sasa hivi, zamani ulikuwa unaishi na mwanamke unasema na asilimia 45 ni mke wangu.
Ehe. Saizi
Sasa hivi asilimia 95 tano namwachia Mungu.
mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Ni kuombe wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza au umekuwa ukitufuatilia lakini hujawahi kusubscribe channel yetu hii ya Mnyasa Media, basi uweze kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media ili uweze kupata update zaidi mara tunapoziachia video zetu ama kwa live hapa hapa Mnyasa Media. Leo tumekutana na mdau hapa, nataka tuzungumzie swala zima la lawama ambazo zinaelekezwa kwa kina baba juu ya swala zima la utelekezwaji wa kina mama na watoto, maana hili jambo limekuwa gumzo sana kwenye maisha yetu haya ya kila siku. Tutapiga naye story kuhusiana na swala hilo ili kufahamu mbivu na mbichi. Karibu sana na uendelee kuwa nasi. Mzee wangu, habari za maisha?
Habari za maisha nzuri. Habari za majukumu.
Salama kabisa. Mtazamaji angependa kujua wewe ni nani?
Mimi naitwa Martin Peter Sokoni, ni mkazi wa Manzese Sisi kwa Sisi, kata Makulumla, lakini vile vile ni mdau wa mazingira kata ya Ndugumbi, wilaya ya Kinondoni.
Sawa kabisa. Kumekuwa na kelele nyingi sana kwamba kina baba ni chanzo cha mgogoro au migogoro katika mazingira yetu ya maisha ya kila siku juu ya swala zima la kina mama kutelekezwa na watoto, na jukumu hilo limekuwa likionekana ni jukumu la kina mama kulea familia na watoto, lakini akina baba inasemekana wao ndio wanakwepa ili jukumu. Hili jambo unalizungumzia vipi?
Kwanza hili jambo liko sekta kama tatu. Jambo la kwanza, sekta ya kwanza, baadhi ya kina mama wengi huwa wanakurupuka, wamesahau mila zetu na desturi za wazee wetu hapo mwanzo. Hapo mwanzo sisi tulikuwa huwezi ukamtafuta mchumba bila kujua yule mchumba anatoka wapi. Huyu mwanamke ambaye ninayemfuatilia mimi yuko kwenye chimbuko gani, wazazi wake wakoje? Matokeo yake sisi tunakutana mitaani, nimekupenda, sogea tuishi baby. Yamkini kumbe kati ya wale wawili wale mmoja wapo akawa either ni mtu wa shida, mwanaume anaweza akawa ni mtu wa matukio, mmoja akawa ni mtu tu wa kulala na mwanamke leo kamchezea, kesho kamwacha.
Manake hapo nazungumzia kwamba kina mama ndo wanakuwa chanzo cha wao wenyewe kukurupuka kuingia mahusiano na mwanaume yeyote yule.
Chanzo kimekuja kutokana na maisha magumu. Sasa hivi maisha ni magumu, na ukiangalia wanaume tuko wachache, wanawake wapo wengi. Kwa maana hiyo, na ndio maana sasa hivi unakuta wanawake wengi hawana waume.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa vile takwimu zinaonyesha kwamba wanaume ni wachache na wanawake ni wengi, ndio sababu za wanawake kutelekezwa na watoto?
Hapana. Kwa nini nimesema hivyo? Sisi tuko wengi, sisi tuko wachache, wanawake wapo wengi. Kutokana na kwamba sasa hivi kila mwanaume unayemkuta ana mtu, lakini mwanamke akitongozwa anaambiwa mimi sina mtu, kwa sababu yule mwanaume hawezi kumwambia ukweli kwa mimi nina mtu. Na ndio maana nikakwambia mwanzo, tunarudi kule nyuma kwamba asilimia wadada wengi hawachunguzi kwanza. Je, huyu mtu anakuja kunitongoza anataka kunioa, anaishi wapi? Je, wazazi wake ni wakina nani? Je, ana familia au la hasha? Lakini ukimbele na kurudi nyuma tena, hao hao wanawake hao hao bila kuwadanganya hawezi wakakubali. Ni lazima wanawake umdanganye ndipo akubali.
Manake hapo unazungumzia juu ya mtu akitaka kuingia mahusiano na mwanamke, sharti huyu mwanaume amdanganye mwanamke ndipo mwanamke aweze kukubaliana naye.
Hapana, iko hivi. Sisi wanawake, mwanamke ukimwambia ukweli, mimi kazi yangu ni nabeba taka, mimi kazi yangu nabeba mizigo Tandale, anasema wa nini huyu? Na ndio maana wanawake wengi wanarubuniwa na vijana. Vijana wenyewe ni masharobalo. Masharobalo hao unakuta hata nguo ya kuvaa kazima, anachukua gari la rafiki yake, anakuja kwako mwanamke anatanulia, baby tuondoke, tuondoke. Na wewe ukijua kwamba mimi nimepata mtu, kumbe yule mtu gari ya rafiki yake, lakini wewe kwa tamaa zako tu kajima hapa nimepata. Hii mimi nina ushuhuda kabisa. Kuna binti mmoja alikuwa anakuja kwenye chumba cha rafiki yake.
Lakini binti anaambiwa hapa ndio kwangu, naishi hapa. Binti anakaa kwenye masofa, anajiachia, anajichanua. Wala zake mimi hapa nikipata nimefika. Matokeo yake akaja akapata ujauzito. Alikuja kupata ujauzito, kwao akafukuzwa. Tupeleke aliko ujauzito, akaitwa pale, anamkuta yule mwenye chumba sio yule. Kumbe yule alikuwa anaomba funguo. Lakini yote haya kama yamkini angekuwa anachunguza kwanza, kama angekuwa anafanya nini? Asingemkuta haya. Lakini kwa sababu wanakurupuka tu, kurupuka. Mtu kaja kamsimamisha, kamtongoza lele lele kampa. Kwa hiyo kubwa ni tamaa. Kwa hiyo haya mambo haya yanafanyika, watu tumeacha mila zetu na desturi. Mimi nakumbuka zamani babu yangu alikuwa ukienda kuoa kwake anakwambia kwanza anakuchunguza, vua viatu uangalie kama labda una ukoma. Zamani kulikuwa kuna ukoma zamani.
Ina maana yalikuwa ni masharti kadhaa ambayo ukitaka kuoa lazima uanze kuchunguzwa.
Ukoma ulikuwa ni tishio wakati huo. Enzi hizo ukoma ulikuwa ni tishio. Kwa hiyo ilikuwa wazazi wetu walikuwa wakija pale uchunguzwe, baba yako nani, kwenye ukoo gani, unaishi vipi. Kuna ukoo wa mlango wa 8. Unajua ndugu yangu?
Siasa ufahamu.
Ufahamu? Maana ya ukoo, maana ya mlango wa 8 unakuta unaweza ukamuoa binti, kumbe yule binti ni ukoo wa mikosi. Hata ulikuwa unapata cha kupata riziki unalipata huzipati. Matokeo yake ukiingia pale kile unachokifanya kinaondoka.
Akiendi.
Sasa namna ile zamani ilikuwa utaka kwenda kuoa lazima uulize nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, nyumba ya nne mpaka nyumba ya tano. Ili kwa nini nyumba tano, nyumba sita? Unaweza nyumba moja ukauliza yule kijana yuko vipi? Akamwambia kijana yule mwizi yule. Ukaondoka na jambo la wizi. Kumbe yule mtu aliyekuambia mwizi wale na wanachuki na yule mtu kwamba asije akaenda kuoa pale. Umeona, ukaambia nenda nyumba tano sita. Kati ya nyumba sita au tano unazibageni zile nyumba, je, nimepata majibu mangapi? Mazuri mangapi? Mabaya mangapi? Tayari hapo unanyambulisha wengi, unaambia wengi wapi? Kwa hiyo hapo unaondoka na majibu. Kama yakiwa mengi mabaya, basi pale usiende kuoa shehe.
Aya, turudi kwenye mada. Kwa nini akina baba wanalaumiwa wanatelekeza wanawake na watoto na kukimbia? Kijana au baba anamfuata mtu anamzalisha, afu then anaambiwa yeye anakimbia. Ni akina baba wanakuwa chanzo au ni akina mama wanakuwa chanzo cha kumkimbiza huyu mwanaume?
Chanzo wakina baba wengi kukimbia watoto ndio tunarudi kule kule nilikosema mwanzo kwamba asilimia kubwa wanawake sio watu wa kuchunguza. Ndio maana hata kama una mtoto wako unamuozesha, sio anakwenda kwa mume anakimbilia tu kufika kule huku kenda kuzalishwa mbio mbio. Matokeo yake yule anayemzalisha mbio mbio vile unakuta baadaye anamtelekeza. Lazima kwanza ukae mwaka mmoja msomee tabia. Je, umwangalie huyu mtu ninaishi naye, yamkini hata kama nitamzalia huyu mtu, je, ataweza kulea hii familia?
Mtazamaji wa Mnyasa Media, mzee hapa anasema akina mama, akina dada ndio chanzo cha ongezeko la watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja, kwa maana ya mama peke yake, akimaanisha kwamba wewe mama, wewe dada, ufanye uchunguzi wa kina unapotaka kwenda kuolewa naye ama kuzaa naye.
Huyu ambaye
Je, ni kweli ama sio kweli? Dondosha comment wakati tunaendelea na kipindi, baadaye tutapitia. Unafikiri nini kifanyike sasa kwa jamii zetu za Kitanzania kuepukana hili jambo?
nini kifanyike? Kwanza, asilimia kubwa dada zetu wapunguze tamaa.
Kwa nini unazungumzia kina dada pekee? Ina maana kina nyinyi wanaume hamna tamaa?
Sisi wanaume tuna tamaa, na ndio maana nikasema wapunguze tamaa. Kwa sababu gani? Sisi ndio tunawatongoza wale wanawake.
Siku hizi kibao kimegeuka, maana kuna wanawake wengine wanatafuta wanaume.
Ndio mwanzo nilikwambia sisi tuko wachache, wale nao wanakuja kututongoza sisi.
Utakuta mtu ameolewa, yupo kwenye ndoa, lakini bado anamtafuta mwanaume mwingine wa nje. Hiyo vipi?
Ya hiyo inatokana na kwamba sasa hivi utandawazi umekuwa, asilimia wakina mama wengi wanajiingiza mwenye majukumu mazito ambayo hawayawezi. Moja, utakuta ameingia vikoba, Ameingia kwenye mamichezo aina ya ajabu ambayo hata yeye mwenyewe kuyalipa anashindwa. Je, fikiria hapo ulipo. Vikoba vinataka kulipwa. Mchezo unataka kulipwa. Alafu ni lazima aingie kwenye tamaa za kutafuta mtu ili mtu alipe. Tena wakati mtu mwingine anafanya ingia vikoba mume hajui. Mwingine anaingia mchezo mume hajui. Yamkini unaweza ukashangaa mtu unakuja kufilisiwa vitu sababu amesha tayari ameshajicommit kule, kama sio nisipochukua njoo mchukue vitu vyangu. Kwa hiyo asilimia kubwa wakina mama wengi huwa wanaingia kwenye tamaa hizo. Kwa sababu gani? Wanaingia mwenye mikopo, wanaingia mwenye vikoba, wanaingia mwenye michezo ajabu ajabu, wengine hawashirikishi wanaume zao. Hii ndio tatizo.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, unaambiwa nyinyi mnao akina mama mnaoingia kwenye majukumu ya kucheza vikoba na uchangishaji wa fedha mbalimbali katika vikundi vyenu, utakuta mnafanya haya maamuzi bila kumshirikisha mwenza wenu au mume wako au mpendo wako unaishi naye, jambo ambalo mwisho wa siku linakuja kuingiza katika matatizo ya mikopo, na mwisho wa siku unajikuta unaanza kutafuta mwanaume ili akusaidie juu ya swala zima la urejeshaji wa ile fedha, wakati mwanaume wako amekataa hilo swala kwa sababu kumshirikisha. Je, unafikiri njia sahihi ni ipi? Dondosha comment wakati tuendelee na kipindi.
Asilimia kubwa wakina mama wengi ni wasiri, hawatushirikishi sisi wanaume. Kama ingekuwa wanatushirikisha sisi wanaume, mume wangu mimi nimeingia vikoba, lakini vikoba nilivyoingia tayari mwanaume unajua mume wangu ameingia vikoba. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unampa kodi ya meza ilikuwa ndogo, hata kama si ukashindwa kulipa vile vikoba mume wangu nilipungukiwa, unamuongezea. Lakini yamkini kama hakuficha, ina maana kama hakuficha hawezi kusema ili usijue siri zake.
Kuna mdau mmoja aliwahi kudokeza jambo moja kwamba kina baba siku hizi walio wengi wanabebeshwa mizigo ambayo sio yao, kwa maana akina mama utakuta wanabeba mimba ambazo sio za muhusika, kwa maana sio za mumewe. Utakuta kabeba mimba pembeni, basi anakuja kumjazia ule mzigo mume wake, na mumewe pasipo kujua anabeba ile mzigo wa mimba, anakuja kushtuka mtoto ana miaka 2 miaka 3, anagundua kwamba hii sura sio ya kwangu, na minong'ono pembeni inakuja kuzua kwamba huyu sio mtoto wangu. Utakuta pale ndoa yavunjika. Ile jambo nalizungumziaje?
Ndio ndugu mtangazaji, ndio wale nimekuambia kwamba wanaingia mwenye mambo makubwa, baadaye yanawashinda. Yanawashindaje? Lazima atoke kwenda kwa mtu. Na ndio maana unajua Waislamu wanakuambia kitanda hakizai haramu.
Lakini subiri hapo hapo. Kwa nini mpaka mwanamke atoke aende kwa mtu mwingine? Ina maana mume wake anashindwa kumhudumia vizuri?
Hapana. Tumerudi kwenye vile vikundi alivyochukua pesa. Vikundi alivyochukua pesa, ina maana kuna mtu ambaye akikosa ile pesa anakwenda kuna nini? Kufanya naye mapenzi. Anafanya mapenzi ondokea nini? Kampa mimba. Je, ile mimba anayompa inahesabika nani? Ni kwangu mimi. Lakini ameweka nani? Fulani. Je, hapo unakuja. Je, katika ndoa watoto wengi wanazaliwa kadri unavyowalea, yaani hawaleleki. Sababu gani? Moja, hawaleleki. Kila mtu ana mila za kwao. Mimi nina mila za kwangu. Nikitoa jina langu, jina langu limetoka kwangu mimi. Lakini kumbe nalea mtoto wa Asumani. Je, Asumani unajua kwa wake? Ndio maana ukuta watoto mtu unamlea anaumwa anaumwa anaumwa, mwanamke ana siri anajua. Na ndio maana nikwambia ndugu mtangazaji kwamba mama ndiyo muhimili mkubwa. Baba unaweza kuongopewa, lakini mama unakaa tumboni mwake miezi 9. Huwezi kuongopewa.
Kwa hiyo tatizo la ndoa nyingi kuvunjika na wanawake kutelekezwa, ili chanzo ni wanawake wenyewe.
La kwanza wanaweza wakawa wanawake, wanaweza wakawa sisi wanaume. Kwa nini kama sisi wanaume tunaweza tukaongea naye vizuri, mnapanga mambo vizuri, lakini pale anapokuambia bwana, mimi nina ujauzito wako, unamwambia achana na mimi, mimi usinitaji kabisa, mimi usinitaji, mimi nina mke. Lakini mwanzo ulimwambia una mke. Je, yule afanye nini? Alima atafute mbadala. Alafu tafuta mbadala, akaenda kule, bwana, siku tulivyofanya ile tendo vile na mimba yako, kumbe ile mimba sio kwangu.
Kwa hiyo tamaa mbele, mauti nyuma.
Yeah. Kwa hiyo
Walitamani pesa, lakini mwisho wa siku anaachiwa mzigo wake.
Aache mzigo wake. Je, mimba ni ya nani? Ya mama. Mama kaniweka mimi, lakini mimi nikwambia wewe usinihusishe. Lakini anakwenda kupewa mtu mwingine, maskini Mungu.
Watanzania wafanye nini sasa juu ya swala hilo?
Ujumbe kwa Watanzania wote wanaokutazama, jamii ya Kitanzania na kutizama, nini kifanyike kunusuru janga hili lisiweze kuendelea mbele zaidi?
Hili itakuwa ngumu sana kwa sababu asilimia kubwa wajasiriamali ni wakina mama. Sasa hivi wakina mama hawakamatiki. Wakina mama wako juu sasa hivi. Sasa hivi wakina mama wako juu. Wakina mama sasa hivi yaani tuseme kwamba sisi kwenye chama chetu cha Mapinduzi kuna usemi usemao unasema kwamba wakina mama ukiwawezesha wanaweza. Lakini kuna wengine unawawezesha wanaweza, lakini kuna wengine wanafanya kinyume na taratibu.
Kwa hakuna suluhisho.
Suluhisho kwamba abiria, chunga mzigo wako.
Abiria?
Chunga mzigo wako, kaa na mkeo, mpe maadili. Unajua tatizo liko vipi? Sisi wanaume tunashindwa kutengeneza serikali zetu. Mwanaume ni kichwa, mama ni waziri mkuu, mume ni rais. Wewe ile ni familia yako inabidi uitengeneze. Wewe ni rais, wewe ndio kichwa. Waziri mkuu ni mama. Lakini angalia waziri mkuu huyo huyo, waziri mkuu ambaye ni mama yule ndio combination ambayo anatengeneza kizazi chote kwamba tumepata hiki mume wangu hapa, tukajenge hiki, tumsomeshe mtoto wetu, tufanye hivi na hivi, kwa hivi na hivi. Kwa hiyo watu wote tuna umuhimu, tunashirikiana katika kujenga gurudumu letu lifike juu. Lakini unakuta hata mume na mke hawana mawasiliano. Akirudi kazini, kaingia kalala, hakuna wakakaa tukae meza moja tupange maisha. Kwa hiyo watoto tutawasomesha vipi?
Hiyo mada mtambuka hiyo. Kipindi kijacho mtazamaji, tutamuongeza na mama mwingine hapa hapa. Huyu baba leo kazungumza. Sasa kipindi kijacho atakuwepo yeye, atakuwepo na mama mwingine. Wakina mama nafikiri wawili na kina baba muwe wawili. Ili tuhojiane, watazamaji waweze kujua tatizo liko wapi. Tatizo lipo kwenye nyinyi kina, maana kina mama nao wana maoni yao, wanasema nyinyi ni changamoto. Mnapenda kula starehe, kuhudumia mtaki, mnakimbia.
Hapo sasa nikwambia kitu kimoja. Unajua sasa hivi asilimia kubwa mahawala wanaishi kushinda wanandoa.
Ndio maana nimesema kipindi kijacho.
Tulia basi. Kwa nini nikufafanulie hapo? Kwamba mwanaume unapoanza mahusiano na mwanamke, mapenzi yanakuwa mazuri. Ukitoka huku kakufunga kifungo, lelelelele, lakini anakuvutia. Ukishamweka ndani tu yale yote hayafanyi. Jifikirie, mimi kanivuta, mbona ndani hafanyi? Uimba chakula kile pale, maji yale pale, lakini mwanzo nilikuwa napelekewa maji chooni. Mwanzo nilikuwa nakiliwa, lakini baada ya kumuingiza ndani ameshafika, nitoka niende wapi? Mapenzi pale yanakufa. Sasa angalia sasa inavyokuwa. Mimi na mimi unapokutana na mtu kama yule tena, lakini unajiuliza tena, mbona mimi mwanzo mke wangu alikuwa hivi? Kwa hiyo kuna tabia ya kuzoeana kwenye mahusiano.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nafikiri umemsikia mdau hapa alichokisema, lakini kipindi kijacho na kuahidi tutakuwa na wajumbe wawili kwa maana ya kina mama. Tutakuwa na wajumbe wawili kina mama na yeye amtafute mjumbe mwingine, au sio bwana?
Mimi nipo tayari na mimi ndio nimesema kwamba tuko 50 kwa 50.
Tunataka mwarobaini huu tukamilishe. Je, ni akina mama wanakuwa chanzo cha watoto kulelewa na mzazi mmoja kwa maana ya mama peke yake, na ndoa nyingi kuvunjika na hasa wengine kutelekezwa. Tutajua kipindi kijacho. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye umetazama kipindi hiki lakini hujafanya zoezi la kusubscribe, usubscribe kipindi kijacho. Hapa pata tosha. Maana tutakuwa na wajumbe wengine zaidi, wadau wengine hapa akiwemo kina mama kujadili jambo hili. Kwa nini watu wengi hususan kina mama wanatelekezwa na watoto na kina baba wanakimbia? Changamoto ipo kwa kina mama au akina baba? Tutajua mbivu na mbichi kipindi kijacho. Leo suluhu haijapatikana. Mimi naona mdau wetu leo naona unatetea sana upande wa kina baba, lakini upande wa kina mama unaukandamiza hivi.
Mimi si ukandamizi. Mimi naomba tu kwamba unielewe vizuri kwamba sasa hivi, zamani ulikuwa unaishi na mwanamke unasema na asilimia 45 ni mke wangu.
Saizi.
Sasa hivi asilimia 95 tano namwachia Mungu.
Asante sana.